يا فاتح الباب يا فاطر، نسألك نفحات قربي.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحابته أجمعين وبعد. Ikhwani fillah, tukiendelea na kipindi chetu hichi cha tano, sasa hivi ni kipindi chetu cha nne ambacho kina anwani ya ilmu tajwidi kama ni aina fulani ya tarikh. Akatwambia mata istaqalla ilmu tajwidi fi muallafatin khassa. Ilmu tajwidi wakati gani hasa imekuwa ni fani mustaqilla, manake ni fani pekee isiwe na mchanganyo katika yani vitungo au katika tungo maalum, maanake katika vitabu maalum. Ukitaka ilmu tajwidi manake uende katika vitabu maalum. Jambo hili limepatikana muda gani hasa? Wakatwambia hapa mtunzi, istaqalla ilmu tajwidi fi muallafatin khassa fi nihayati alqarni athalith wa bidayati alqarni arabi alhijri. Ilmu tajwidi imepata hasa kujikita peke yake bila kuchanganyika na fani nyingine, ikiwa ni mwisho wa karne ya tatu na ni mwanzo wa karne ya nne. Hapo inaambiwa kwamba hii fani ilikuwa imepata istiqlal, maana yake kujitenga, ikawa haina mashirikiano kabisa na fani nyingine, kama ilivyokuwa huko mwanzo. Baadhi ya fani nyingi, mfano mustalahul hadith, ilmu ya mantiki, ilmu albalagha. Balagha ilikuwa ina mchanganyiko na nini? Mchanganyiko na usul alfiqhi, mchanganyiko na mustalah alhadith na baadhi ya fani nyingine. Lakini unakutia sasa hivi kila fani ikawa iko katika nini? Iko katika hali yake. Kwa hiyo na hii fani yetu ya ilmu tajwid tunaambiwa kwamba istiqlaluhu, kujitenga kwake ikawa ni mustaqilla. Fani mustaqilla maana yake unatafuta katika sehemu maalum unaipata kamilifu. Hili limeanza mwisho wa karne ya tatu na mwanzo wa karne ya nne. Na akatwambia kwamba man badaa at-ta'alifa fi ilmi tajwid, mtu gani ameanza hasa kutunga tungo hasa ya ilmu tajwid imeanza kwa nani? Akatwambia awwalu man alafa fi ilmi tajwid al-Imamu Musa al-Khaqani rahimahullahu ta'ala almutawaffa sana 325. Imamu Musa al-Khaqani huyu ndiye ambaye mtu wa kwanza kaleta maandishi ya anwani ya ilmu tajwid, ambaye huyu kafariki mwaka wa 325. Akatwambia baada hapo tunakuja kitu ambacho kinajulikana kwamba nini? Ismu. Kwa hiyo ismu ya hii fani hii inaitwa jina gani? Akatwambia masmuhu au masmu hadha alfan, akasema ismuhu ilmu tajwidi, fanu tartil, haqu tilawa, ilmu al-itqani. Zote hizi ni fani, ni majina ambayo yanapatikana kupitia fani yetu hii ya ilmu tajwid. Akatwambia sasa ilmu tajwid hasa imepatikana wapi? Mastimdadu ilmi tajwid, hasa kupatikana kwake ilmu tajwid imepatikana wapi? Akatwambia istimdaduhu min qiraati nabii sallallahu alayhi wasallam wa qiraati man ba'dahu, hasa kupatikana kwake hii, kutolewa kwake imetolewa hasa kupitia qiraa, kisomo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam na kisomo cha wale wanawachuoni waliokuja baada yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesomeshwa na yeye akasomesha, masahaba wakasomesha, tabi'in wakasomesha, tabi'i tabi'in wakasomesha, tabi'i tabi'i tabi'in wakasomesha. Ina maana hili jambo likaendelea na msingi ule ule mpaka ikatufikia zama zetu hizi. Kwa hiyo mpaka leo Qur'ani itaendelea na msingi ule ule wa kuweza kusikiliza kupitia mdomo kwa mdomo kwa mashehe, si kupitia lugha ya mtu wala kupitia ufahamu wa mtu, kupitia jambo ambalo bado hajakaa akawaona. Kuna mambo mengine huwezi tu ukasema hili ninalijua hata kupitia lugha ya Kiarabu. Mfano imala. Imala utasemaje imala? Imala maana yake mtu ambaye kapinda kidogo. Kwa hiyo ukiambiwa sema kwa imala upinde, la, ina maana hapo haitofuatwa lugha, itafuatwa imala inatamkwaje. Ina maana uende kwa takhasus, watakuangalisha vipi imala inaweza kutamkwa. Kwa hiyo sitokuwa na mengi katika kipindi chetu hichi, isipokuwa tutasema endelea kutufuatilia online ya TV yetu Maahadishifaa Islami iliyopo hapa Kivunge, njia ya Shangani. Pia nakukaribisheni kwa kufungua mafunzo maalum ya qiraat ambayo sasa hivi yanaendelea na wanafunzi wengine taanza kuwachukua mwezi wa mfunguo nne hapo mbele baada ya hija.
Tunakaribisheni zaidi wale ambao mahufadhi al-Quran waje wachukue hii fani, ili nasi tutokane na jukumu hili, tukifika mbele ya haki tuweze kusema tumefanyia kazi na tumeweza kuwasomesha wale ambao waliofuata kabla baada yetu. Wafaqana Allahu lima yuhibbu Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا فاتح الباب يا فاطر،